Sheikh Hassan El-Basri alikuwa akiitwa Bibi Ruqia. Yeye alikuwa amnyonyeshi mwanawe ambaye ni Hasan al-Basri, isipokuwa atawadhe kwanza. Anachukua udhu kamil kama vile anakwenda kuswali, lakini kumbe anatawadha kwa ajili ya kumnyonyesha mwanawe. Mtoto yule ametoka na baraka kubwa kiasi kile. Na alhamdulillah, niwaambie wakina mama mna nafasi kubwa hiyo. Mmeniona mimi hapa? Mwalimu wangu wa kwanza ni mamangu mzazi. Na mpaka leo bado nasoma kwa mamangu. Bi Kijakazi binti mwenye gogo, mwenye Juma, mwenye bahari, mwenye kidudu, yuko Magomeni. Mpaka leo mimi nasoma fikhi kwa mamangu mzazi, na ndio mwalimu wangu ninayemuelewa kuliko walimu wengine, kwa sababu ananifundisha taratibu kama vile alivyokuwa akinionyesha. Kwa hiyo na sisi tunao haki, tusomeni tupate kuwasomesha watoto. Anasema mmoja katika wanachuoni wakubwa, al-ummu madrasa, mama ndiyo chuo. Fa in a'adataha a'adatta shi'ban tayyibal a'raq. Ukimfundisha na kumlea vizuri na kumwandaa vizuri mama, ndio umeiandaa jamii. Leo dunia inaharibika na jamii inaharibika kwa sababu tu wameharibiwa wakina mama ili wapate kuiharibu dunia.
Je, imeamka.